Moyo wangu, niona moyo wangu, nikuone, nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia tena leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya kushughulika na kila vita isiyoonekana inayotuzuia kuendelea mbele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Wewe ambao umepata nafasi hii, wakati huu tuende mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Daudi anasema ingieni malangoni kwake kwa shukrani. Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba ninakushukuru. Mshukuru kwa namna alivyokulinda, shukuru kwa namna alivyokutunza, shukuru kwa namna alivyokusaidia, shukuru kwa namna alivyokuvusha, shukuru kwa namna alivyokupigania vita isiyoonekana. Kuna vita amepigana wewe ukiwa uoni, kuna mashimo ameyaziba wewe ukiwa uyaoni. Amekupa afya njema, amekupa amani na furaha, amekupa uzima. Wako walioamka wakiwa na afya njema, lakini majira haya hawana afya njema, wamepotea kabisa. Nenda mbele za Baba, omba rehema. Nenda mbele za Baba, mshukuru Mungu. Nenda mbele za Baba, mwambie Baba ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Umekuwa mwaminifu tangu asubuhi, umekuwa mwaminifu tangu asubuhi hadi majira haya Bwana, hadi wakati huu Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeona ukituvusha, tumeona ukitutia nguvu, tumeona ukituongoza pale ambapo Baba tulikuwa tunasikia kuchoka, wewe umetutia nguvu, wewe umetusaidia, umepigana vita ambao sisi tulikuwa hatuoni. Repo toko ya mande ribozekete rebozikande ekotorobozikataya repo toko korobozekete ya mande rebozekete rebozikataya mande ribozekete rebozakataya mande repo toko robozakataya mande rikotorobozikataya mande. Baba, pokea shukrani za mioyo yetu. Enda mbele za Baba, omba rehema, mwambie Baba ninaomba unirehemu nilipokukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Neno la Mungu linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala ile kweli haitakuwa ndani mwetu. Lakini tukiziungama, yeye ni mwaminifu wa haki, atatusamehe na kutuondolea udhalimu wetu wote. Nenda mbele za Baba kwa rehema, mwambie Baba ninaomba unirehemu, mwambie Baba ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Repoto kokoko, repoto kokoko, repoto kokoko. Mwambie Baba ninaomba unirehemu nilipopungukiwa na utukufu wako, pale ambapo nimetembea kwa mazoea, pale ambapo nimetenda kwa mazoea, pale ambapo sijafanya inavyotakiwa, ninaomba rehema Baba, ninaomba unirehemu nilipomhuzunisha Roho Mtakatifu. Omba rehema ulipomhuzunisha Roho Mtakatifu.
Baba, tunaomba rehema, tunaomba achilia rehema. Roho Mtakatifu, wewe uliye kiongozi na msaidizi, naomba rehema pale ambapo nimekuhuzunisha, ninaomba unisamehe. Oribozakatarabozakatayamande ikotorobozikaribozeketeamande ribozakatakarabozekete yande ikotorobozikande rebozayande rapotokokokorobozi ekorobozikarabozika ekorobozika rabozika ekorobozika rabozika. Asante Yesu kwa uaminifu wa jina lako. Roho wa Bwana, chukua nafasi katika ibada ya leo. Asiwepo anaondoka kama alivyoingia, asiwepo anaondoka kama alivyokuja, asiwepo anaondoka katika ibada hii. Roho wa Bwana, chukua nafasi. Mwambie Roho wa Bwana, nisaidie, niondolee roho ya mazoea, unipe kupokea kile ambacho umekusudia nikipokee leo. Repo toko robo zikataya, ripo toko koko robo zakataya, repo toko koko korobo zakataya, ripo toko koko robo zikataya mande. Asante Roho wa Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukikuamini. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu kwenye maombi yetu. Leo ni siku yetu ya tatu na ya pili na ya ushindi. Mungu ametupa nafasi ya upendeleo kabisa na njema ya kuweza kushughulika na kila vita ambayo haionekani katika damu na nyama, lakini inatuzuia kuendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Roho Mtakatifu amekuwa akinisisitiza hiki kitu. Kuna watu ambao tunafanya haya maombi, lakini kwa sababu ya roho ya mazoea, they don't receive anything. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna kitu kibaya kama kuzoea maombi, kuzoea neno. You look, you sit like a normal thing. Mazoea huwa yana block kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingieni hemani kwake kwa kunyenyekea. Kwa kwenye ibada tunapaswa kuingia kwa unyenyekevu tukiwa na ile shauku na njaa ya kupokea. Haijalishi labda umekuwa ukimsikia apostle kila siku, but jua apostle sio yeye, ni Mungu anayemtumia kwa sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na unyenyekevu wa kupokea. Mojawapo ya mazoea na saini ya mazoea ni mtu ambaye hana unyenyekevu. Ukiona una mazoea, maana yake ndani yake kuna pride spirit, unahitaji kuiombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pride spirit inawafanya watu wengi washindwe kupokea kwa sababu wanazoea vitu na kuviona ni kawaida. Kwa hiyo hatuhitaji kumzoea Mungu, hatuhitaji kuzoea uwepo wake, hatuhitaji kuzoea watumishi wake. Tunahitaji kila wakati kuwa na desire ya kupokea kutoka kwake. Ndio watu ambao wanapiga hatua, watu wenye shauku na njaa na kiu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Amen. Leo nitaenda kufundisha kitu kidogo ambacho slow as we hear it, namna ambavyo adui anaweza kutumia furaha kukutenga mbali na furaha ili aweze kushinda vita ya aina yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema silaha ya kumshinda adui, mojawapo ya silaha ya kushinda vita yote ya kiroho ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mojawapo ya silaha ya kumshinda adui, mojawapo, I didn't say kwamba ni conclusion kwamba ndo hii moja hii ambayo ni constant kwamba ni yenyewe peke yake. Kuna vitu vingine vinaweza vikatokea, lakini mojawapo na very important ya kushinda vita yoyote ya adui usiyoiona unaiona ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17 anasema, umeiweka nafsi yangu mbali na amani. Na kinyume cha amani, amani na furaha it's like the same thing. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umeiweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanya nini? Kufanikiwa. Maana yake adui anadili na furaha na amani ya mtu ili aweze kushinda vita. Nikasahau kushinda. Maana yake tunaweza tukasema nikasahau kushinda. Kwa mtu yoyote ambaye hajui kuitunza furaha yake ni rahisi kushindwa na adui. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Ndio maana anasema katika Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hakusema tufurahi wakati ambapo tunaona mambo ni mazuri, hakusema tufurahi wakati mazingira anatuambia okay, unaenda kupata hela. Alisema tufurahi katika Bwana siku zote. Tena anarudia tena anasema furahini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake furaha ni silaha ya kumshinda adui. Furaha inapokuwepo, Mungu anakuwepo. Na niliwahi kuwafundisha kwamba furaha ni insurance ya kwamba Mungu yuko na wewe katika majira, yao ni magumu, yao ni mepesi, ya katikati ya moto, iwe katikati ya maji. Furaha ni sign kwamba Mungu yuko na wewe katika hayo majira. Bwana Yesu apewe sifa sana. That means unapokuwa unapitia hali ya kupoteza furaha, ina maana adui amecheza na furaha yako, sababu anajua ukiprotect furaha kuna namna unamshinda adui, kwa sababu furaha ya Bwana siku zote inatupa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wagalatia 5:22. Kwa nini tunasema furaha? Wagalatia 5:22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Nataka tu base kwenye furaha. Kwa tunda la Roho ni furaha, na sisi Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kuishi kama watu wa rohoni, sio kama watu wa mwilini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu yeyote ambaye ana furaha, ana Roho Mtakatifu, that means in any situation atakuwa anapitia, atakuwa na furaha kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ndani yake, ambaye huyo Roho Mtakatifu amebeba tunda la furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini watu wengi kwa sababu ya kutokujua, wanaamka asubuhi au wanapitia katika mazingira fulani au wanasikia taarifa fulani, wanakubali adui kupitia taarifa walizozipokea, kupitia mazingira, wanapoteza furaha. Kumbe ndio silaha adui alikuwa anaitafuta akuondolee ili aweze kukushinda vizuri. Furaha inakupa nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia 8:10, tasoma huu mstari wa mwisho kabisa, hii session ya mwisho, anasema kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Furaha ya Bwana inakupa nguvu ya kumshinda adui. Kwa every time unapoamka, unapotembea, unapotazama mazingira, learn to protect your peace. Bwana Yesu apewe sifa sana. Learn to protect your joy. Kwa nini? Furaha itakupa kumshinda adui, kwa sababu kuna mazingira atakuja kukutisha, lakini kwa sababu ya furaha, furaha inafanya macho yanafunguka, hayaoni tatizo, yanauona ukuu wa Mungu, kwa sababu huwezi kuwa unatazama matatizo, Bwana Yesu apewe sifa sana, ukayafurahia, lakini kwa sababu macho yako hayaoni tu kwa matatizo, yanaona mkono wa Mungu, utakuwa unayaona matatizo, lakini wewe una furaha kwa sababu ndani ya tatizo unamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndani ya taarifa ambayo unamwona ni Mungu. Lakini watu wengi kwa kuto kujua, anaamka asubuhi hana furaha, hana amani, anashinda siku nzima, hajui kama hiyo ni vita tayari. Adui amekuweza kunyang'anya furaha yako, kunyang'anya amani yako. Unatakiwa ujifunze kwamba furaha ndiyo nguvu yako. The joy of the Lord is your strength. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama furaha ni nguvu, hakikisha unajua kabisa mimi peke yangu siwezi. Furaha ya Bwana inatakiwa kuitunza. Furaha ya Bwana anatakiwa kutembea nayo. Furaha ya Bwana anatakiwa kuamka nayo. Furaha ya Bwana anatakiwa kulala nayo. Haijalishi nimepokea taarifa gani, haijalishi kuna vitu gani vinaendelea kwenye maisha yangu, haijalishi kuna kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu, furaha ya Bwana ndio inatakiwa kunitangulia. That line, hata fanyaje research hata kwa watu ambao unakuta nguvu za giza zinawatesa sana, mara nyingi ndani ya mioyo yao hawana furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unakuta kuna namna ndani yake hana furaha, hana furaha. Lakini ukijifunza kuitunza furaha kwa gharama yoyote, kwa nguvu zako, utajikuta kila wakati kuna vita zinakuja zinaondoka, kwa sababu furaha itafungua macho yako ya rohoni, itakupa kukumbuka ahadi za Mungu, itakupa kukumbuka kwamba yes, ni kweli ninapitia haya, ni kweli ninaona haya, lakini Biblia inasemaje? Kwa hiyo kinachokufurahisha sio yale unayoyaona, kinachokufurahisha ni ahadi za Mungu unazozikumbuka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinachokufurahisha ni kwa sababu unajua kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna atakaye kuweza, kwa sababu yuko upande wako.
Hakuna kinachokuweza. Kinachokufurahisha ni kwa sababu umekumbuka kwamba Biblia inasema ninyi watoto wadogo mmewashinda. Kwa nini tumewashinda? Kwa sababu aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko ndani ya hii dunia. Kwa hiyo kinachokufurahisha unajua kabisa aliyeko ndani yangu ni mkuu. Kwa hiyo acha wapigane, acha washindane na mimi, acha wainue viti. Mimi tayari vita, mimi tayari ni mshindi. Kwa hiyo haufurahii vile wanavyofanya, ila unaifurahia neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa jifunze sana kuitunza amani, kwa sababu furaha inafungua macho ya ndani. Furaha inakupa kufocus. Mtu ambaye hana furaha, hata kama alikuwa amepanga mfungo wa siku 3, anapokutana na changamoto afu adui akacheza na furaha na hajapata huu ufunuo kwamba anatakiwa kujifunza kuitunza furaha yake, ataruzi, ataahirisha mfungo, ataahirisha maombi kwa sababu ya hali anayopitia, ataahirisha assignment Mungu alizompa, atatoka kwenye nafasi, atasikia maneno ya watu, ataahirisha kile alichokuwa alikuwa anaenda kanisani, ataahirisha. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza furaha. Furaha inatupa nguvu ya kuendelea mbele. Furaha inakupa nguvu ya kufanya assignment Mungu alizokupa. Furaha inakupa nguvu ya kumshinda adui. Furaha inakupa nguvu ya kukiri ushindi siku zote. Kujifunza kuitunza furaha. Anasema amenitenga mbali, naweza nikasema na furaha nikasahau kufanikiwa. That means furaha inakupa mafanikio. Hata ukienda kwenye biashara yako ukawa una furaha, kuna namna milango inafunguka. Furaha ni kama a key, I can say it's a key. The joy is a key ya kufungua baraka zako, ya kufungua hatua zako, ya kukupeleka sehemu nyingine. Watu wengi adui ameua furaha kwa sababu anajua furaha wakiwa nao wana nguvu ya kuendelea. Lakini wakipoteza furaha hawana nguvu ya kuendelea, kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Anasema katika Warumi 14:17, kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu umebeba haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hajasema katika sisi, kwa sababu una Roho Mtakatifu unatakiwa kujifunza kwamba furaha ni haki yako. Haijalishi ni mazingira gani yanaendelea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let me give a testimony. Leo nimepata kitu ambacho kilitaka kuumiza moyo wangu. Nimekutana na kitu ni kama message tu. And someone was trying to attack me. Bwana Yesu apewe sifa sana. When I saw that message, like my heart was like, I feel the pain. But nikarudi nikasema, mimi sitaki kuumizwa na nini? Na maneno na wala na vitu vya watu. Kwa I started declaring, nikasema, Apostle, hautaumizwa na neno la mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hautaumizwa na neno la mtu. Hakuna mtu atakaye kuamulia leo furahi, kesho usifurahi. Hakuna mtu atakayeamua kuiondoa furaha yako. Maneno ya watu hayatakutoa kwenye nafasi. Tena nimetoka chumbani nikaenda kwenye kioo cha chooni nikaanza kujitazama najiambia. After a while nikaona yale maumivu yanaondoka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. That means adui alikuwa anajaribu kuitafuta amani yangu na furaha yangu ndani mwangu. Lakini kwa sababu I knew it, I have revelation, niko aware kwamba hii ni attack, adui anatafuta. Nikaanza kudeclare, nikasema hutakuja umizwa na maneno ya watu. You are strong. Nikawa najiambia you are strong. Maneno sio chochote. Wewe ni mtu mkuu na watu wakuu hawaumizwi na maneno ya watu, kwa sababu maneno ni daraja. Usiumie, hautaumia. Yaani nikaa na declare after hata haijapita dakika 15 yale maumivu nilikuwa nasikia akaondoka and I was free, nikaendelea. Na hata nilivyoitazama for the second time I didn't feel any pain. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? I was aware. Jana niliwaambia kwamba awareness is the key of helping you to win any battle. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama hauko aware ni nini kinaendelea kwa maisha yako, hauko aware kwamba furaha ndio unatakiwa itunze. Asubuhi utaamka hauna furaha, you will accept. Jioni utalala hauna furaha. Utapokea simu nyumbani kwenu utapoteza furaha. Utapokea simu ya mdogo wako, ya shangazi yako, ya mjomba wako, utapoteza furaha. Utapokea simu ya kutoka kwenye biashara yako utapoteza furaha. Lakini ukijua kwamba furaha ndio itakaonipa ushindi kwa haya ninayoyaona, utapokea taarifa, halafu utakumbuka neno la Mungu, halafu utaambia no, hautapoteza furaha. Utajiambia hautapoteza furaha kwa ajili ya haya, hautapoteza furaha. Utakumbuka neno linasema furahini katika Bwana siku zote. That means katika magumu, katika maumivu, katika uchuki, katika maneno mabaya, bado tunatakiwa kuitunza furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukijifunza hiki kitu, I say, You will win battle in Israel. Kwa sababu itakupa neema ya kuona neno la Mungu baada ya kuona matatizo. Kuona nini Mungu anasema. Ndio maana Daudi anasema neno lako ndiyo taa ya miguu yangu. Kwamba utakutana na giza, lakini kwa sababu una furaha, furaha itakupa kufungua macho yako, yatakuwa wazi, utaona neno la Mungu linasemaje, halafu utaona mwanga wa kuendelea mbele. Hautastuck sehemu moja, hautakaa sehemu moja kwa sababu kuna watu wamekusema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Am I speaking to somebody here? Naamini kabisa kuna kitu unakipata na Roho wa Bwana akusaidie. Kuna mstari something Yohana kama sikosei 5. Haya ni utafute. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko pamoja wana wa Mungu. Ni Yohana 15, not Yohana. John 15 kuanzia verse 18. Kitabu cha Yohana 15 kuanzia mstari wa 18. Tuanzie mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngelikuwa ulimwengu, ulimwengu ungeliwapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbuke neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya, huyu ni Yesu anajaribu kuongea akitukumbusha kwamba mojawapo ya njia ya kutuonyesha kwamba tuko upande wa Kristo, kuna vitu tutakutana navyo. Na anapoongea kwamba wa ulimwengu, hamaanishi watu ambao hawaokoki. Kwani Yesu wakati anachukiwa ni watu walikuwa ni wapagani? No, walikuwa ni Wafarisayo, walikuwa wanakuwa kanisani, walikuwa wanaabudu, lakini walikuwa wamwamini, ndio waliompinga, ndio waliompeleka msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. That means hao watu hawana ufahamu. Maana yake kama walimuudhi Kristo watu walioko kanisani, na wewe tegemea kuudhiwa, tegemea kusemwa, tegemea kugeukwa, tegemea maneno ya kuumiza, maneno ambayo kama Yesu alivyomwambia kwamba anatumia hatoi pepo kwa jina la Mungu, ila kuna kitu kingine anatumia pepo. I think like, walikuwa sema anatumia uchawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu, na Yesu anajua kabisa, mimi situmii uchawi, nimetumwa na Mungu. Lakini waliokuwa wanamsema kana Mafarisayo, kwa anasema kwamba tulikumbuke neno alilotuambia kwamba ikiwa walimuudhi yeye na sisi watatuudhi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa nini ukijua kama unaona unaudhiwa, kuna vitu vinatokea, kuna maneno unasema, kuna vita inaendelea kwenye maisha yako, that means you need to protect your peace, kwa sababu unajua kabisa hii ni njia ambayo Kristo alishatuambia tutaipitia. Kwa nini? Kama yeye alisema tutapitia, na alisema katika neno lake kwamba mimi ninaondoka, watakao niamini watafanya zaidi niliyoyafanya, watafanya niliyofanya na zaidi. Sio tu tutafanya, hata aliyoyapitia kuna mengine na sisi tutayapitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa usianze kuwa unalalamika, it's like wewe ni mwenyewe duniani hajawahi kutokea mtu amesema, umepoteza furaha, umepoteza amani kwa sababu ya maneno waliokusema, kwa sababu ya vitu vya kusema. That means you are still a baby. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ukijua hili neno kwamba kama walimuudhi Kristo, na Biblia imesema kama waliniudhi mimi na ninyi watawaudhi, kama walinisema mimi na ninyi watawasema, kama walimuonea Yesu na sisi watatu. Kuna vitu vitatokea, lakini we don't have to fear, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ndani ya hii dunia. Kwa unapoona vitu vinatokea, usijione kama wewe umeonewa sana. Kama Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu alipitia hayo, that means wewe ni ishara kwamba uko upande wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema walio wa ulimwengu, Walio wa ulimwengu, maana yake wewe uko upande wa Mungu, amekuchagua, ndio maana you experience those battles.
Kwa you need to learn to protect your joy. Ingawa wanakusema, protect your joy. Ingawa wamekusingizia, protect your joy. Ingawa umesikia habari mbaya kutoka kwenu, protect your joy. Kwa nini? Your joy, the joy of the Lord is your strength. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipojifunza kuitunza furaha, aisee, utakuwa ni mtu wa kurudi nyuma na kwa hiyo kuanzia leo ambia mindset yako kwamba utafurahi kila siku. Hakuna mtu wa kuamua furaha yako. Hakuna mtu wa kuamua kwamba ufurahi leo kesho ufurahi. Hakuna mtu wa kuamua kesho ucheke kesho usicheke. Mwanadamu asikuamrie ufurahi. Anayeamua maisha yako ni Kristo. Na Kristo ameshasema tufurahi katika Bwana siku zote, na anasema tufanye nini tena? Tufurahi. Bwana Yesu apewe sifa sana. May I speak it to somebody? Roho wa Bwana akupe neema ya kutembea na furaha siku zote za maisha yako. Ndiyo silaha kuu ya kumshinda adui siku zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Furaha ukiwa nayo katikati ya magumu, utasikia kuomba. Itakusukuma kuomba, itakusukuma kwenda kanisani, na utajikuta kuna vita unapita tu, unashinda, unashinda tu kwa sababu umeitunza furaha. Na utajikuta ni mtu una upendo, kwa sababu Biblia inasema katika neno la Mungu kwamba hata wale wanaotuudhi, Bwana Yesu apewe sifa sana, tuwapende. Sema, Biblia inasema, Yesu anasema, je, tukiwapenda wale ambao wanatupenda tutapata faida gani? That means hata watu wa duniani they do the same. Lakini si tunapaswa kuwapenda hata wale ambao wametuuzi. Kwa hata mtu aliyekuuzi, kwa sababu you have joy inside, hautamchukia. Utamwangalia afu utalikumbuka neno la Mungu, utaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Protect your joy. Don't hate people. Maana yake ukiwachukia watu unatengeneza kukosa amani na furaha. Ushawahi kuona umembeba mtu, how you feel inside? You don't have peace, you don't have joy, you wish to revenge every time. Lakini ukiwa na furaha utawaangalia, utacheka, utaendelea mbele na utawapenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naongelea hivi kwa sababu pia ukupenda watu waliokuuzi inakupa kuendelea mbele, inakupa nguvu, inakupa neema. Na ndio maana hata Kristo hatunamuuza anatupenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hajawahi kutuchukia. Sasa kama hajawahi kutuchukia, na sisi tujifunze kutowachukia waliotuuzi. Haina maana kwamba kuwaweka karibu, no. Unaweza kuwa na mipaka na watu lakini haumchukii mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itakupa amani kwa sababu wengine mizigo mliobeba, mlikosewa, mlisema maneno mabaya. Kristo alisema, ndio maana anasema ndugu zenu watawageuka. Biblia imesema iko wazi kwamba wanenea mabaya, watakao wanenea mabaya ni ndugu, wazazi, mume, mtoto, thing like that happens. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa you need to know kwamba hata Kristo alinenewa mabaya. Hata mimi nikinenewa mabaya, sitaki kuyabeba moyoni, nataka kuibeba furaha, sio vitu, sio maneno ya watu. Nikisonga mbele, nikijua furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, itanipa kushinda. Na ndio maana nasema katika neno lake, simameni, Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Maana yake you don't have to fight yourself. You need to give God chance to fight for you. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Am I speaking to somebody here? Mungu akusaidie, akupe neema ya kutembea na furaha siku zote. Sio Jumatatu, sio wakati ambapo hujaudhiwa, sio wakati ambao hujasema, sio wakati ambao hujapata habari. Kila siku asubuhi, mchana na jioni, amani ya Kristo iamue ndani ya moyo wako siku zote. Ndio maana anasema itafuteni amani muhifadhi. That means anamaanisha find joy and follow it. Yaani tafuta furaha na ifuate. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Mungu akubariki. Tutaenda kuomba. Leo ni siku yetu ya pili. Tutaenda kuomba kinyume na kila roho. Roho iliyoachiliwa ndani yako pasipo kujua, ukapoteza furaha, ukawa na uchungu. Kuna watu wanatembea na uchungu na watu wanatembea na maumivu from their past things. Kuna vitu vifanyika huko nyuma, kuna watu walikuudhi. You have created something in your heart na unasema umeokoka. Yes, unaweza ukawa umeokoka lakini umeshindwa kuachilia. Tunaenda kuomba kuachilia kila kitu ndani ya mioyo yetu, turuhusu amani ya Kristo itusaidie kuendelea mbele na kushinda kila aina ya vita. Nenda uombe rehema, mwambie Baba ninaomba rehema. Nenda kaombe, nataka kuona watu wakiomba, mwambie Baba ninaomba rehema, ninaomba unisamee pale ambapo niliruhusu adui akaiba amani yangu, akaiba furaha. Mwambie Baba ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unirehemu Baba yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba rehema, ninaomba rehema pale ambapo niliruhusu adui akaiba furaha. Na wakati neno lako linasema kwamba tunda la Roho mojawapo ni furaha, kwamba kila wakati ndani yangu Natakiwa kuwa na furaha kila wakati, ndani yangu kunatakiwa kuwa na furaha. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Omba rehema kwa kumaanisha, mwambie Baba, ninaomba rehema pale ambapo niruhusu adui akaiba furaha yangu, adui akapata ushindi. Maana neno lako linasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Nilipoteza nguvu ya kushinda vita kwa sababu niliruhusu adui akaiba furaha, akaiba amani. Repo toko ya mande riko torobozikataya repo tokokokorobozikande ikotorobozikataya rapotokokorobozikande ikorobozeketerebozayande ripotokokorobozakataya repotokokoko repotokorobo rikatakarabo repotokokorobozayande yendorobozikataya yenderebozikataya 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 ripotokokoko ripotokorobozaka ekotorobozikataya ekorobozikanderebozayande ribozakataya mande. Kila uchungu uliokuwa umebeba, kila maumivu uliokuwa umeyabeba kwa sababu ya maneno ulionenewa, kwa sababu ya vitu ulivyopitia, kwa sababu ya taarifa ulizopokea kutoka kwenye familia, kutoka kwenye biashara yako, leo Roho wa Bwana anakuweka huru. Leo Roho wa Bwana anakufungua kila aina ya vita shetani alikuwa anaiendeleza kwa sababu umepungukiwa furaha, umepungukiwa amani. Ripotokorobozaka yakatarapataka yakarapatakaka repotokoko ripotokorobo ikondorobozakatayamande ekorobozikatarapotoko yamande rikoto yamande. Nenda, nenda achilia moto kwenye kila roho iliyoingia ndani yako ambayo ilitokana na wewe kukosa amani. Kila mlango, huo mlango wa kukosa amani ulipofunguka, adui akaingiza roho za uharibifu. Amuru hizo roho zitoke, hizo roho zitoke. Umeijua kweli, na tukijua kweli tunakuwa huru. Kila aina ya uharibifu iliyoingia ndani yako kwa sababu ulikosa amani na furaha, amuru utoke ndani yako, amuru toke maisha yako, amuru toke biashara yako. Inawezekana kuna mlango ulifungua kwa sababu ya kukosa furaha juu ya jambo fulani, ya kukosa amani juu ya jambo fulani. Amuru kila roho ya uharibifu, amuru kila roho ya uharibifu iliyokuwa imepata mlango ikaingia ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako. Haina nafasi tena, maana tayari furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Chochote kilichoingia kwa kukosa furaha tunakiamuru kitoke, ninakiamuru kitoke ndani yako, ninakiamuru kitoke ndani yako. Repotokokoko ripotokokoko repotokorobozakataya ripotokorobozaka endorobozikataya rikotoropotoko ya mande ramamamamama yakatakata repatakata ikotorobozikayande rimondo kokokoko rikatakarabozeketerebo ekotoropotokokoko ripotoko ya mande ribozakakaka ribozakakaka ribozakataya patakakakaka yakarapotoko ya mande yendoroboza kataya mande yendoroboza kataya mande yenderoboza kataya mande repotoko koko koko repotoko koko koko riko ya mande. Tunaachilia moto rao, tunaachilia moto rao kenye kila roho za uharibifu zilizopita kupitia huo mlango uliokuwa wazi. Moto rao unateketeza, moto rao unateketeza, moto rao unateketeza kila roho iliyoingia ndani yako kupitia mlango wa kukosa furaha, kupitia mlango wa kukosa amani. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Rekotoroboza katayamande. Ekorobozeketerebozakataya repotokokokokoroboza. Fire of the Holy Ghost, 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 fire Ekorobozekekekerepotaka ikarapotokokokropotaka ikoropotokokokorobozakataya ribozakakakarabozayande. Repotokokorobozeketerebozayande rikondorobozayande. Ule uchungu uliokuwa umebeba, Roho wa Bwana anauondoa, Roho wa Bwana anaondoa yale maumivu ya vitu vilivyopita, yale maumivu ya watu waliokuumiza yanatoka ndani yako, unawekwa huru. Rekotorobozakataya rekotorobozakataya rikotokorobozeketerebozayande rapotokokokokoko rapotokokokoko rapotokokokoko ropotaka ekorobozakataya ekorobozakataya mande yekorobozi kataya mande riboza kataya mande reboza yande. Tangaza kuanzia leo, hautapoteza furaha, hautapoteza furaha, hautapoteza furaha. Jiambie kabisa, wewe fulani, hautapoteza furaha. Furaha itakuwa pamoja na wewe siku zote. Fulani, hautaendeshwa na maneno ya watu. Furaha haitaondolewa na maneno ya watu, haitaondolewa na mazingira, haitaondolewa na vitu vinavyoendelea. Furaha ya Bwana itakuwa nguvu yako siku zote. Hautapoteza furaha. Utafurahi asubuhi, utafurahi mchana, utafurahi jioni. Furaha ya Bwana inaingia ndani yako. The more you declare, unavyokiri ndivyo ambavyo furaha ya Bwana inaachiliwa ndani yako. Furaha ya Bwana inaachiliwa ndani yako. Furaha ya Bwana inaachiliwa ndani yako. Haijalishi unakuwa unapitia jambo gani, haijalishi ulikuwa unapitia nini, Roho wa Bwana anaachilia furaha, anaachilia furaha, na hiyo furaha inakupa ushindi wa kuendelea mbele, inakupa ushindi katikati ya hiyo vita, inakupa ushindi katikati ya hiyo vita. Oh, pokea upako wa furaha, pokea upako wa furaha, pokea upako wa furaha, pokea upako wa furaha, pokea upako wa furaha. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea upako wa furaha wewe. Pokea upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha, furaha ya kuendelea. Haitakuwa furaha ya msimu, itakuwa furaha ya kudumu. Haitakuwa furaha ya msimu, itakuwa furaha ya kudumu. Haitakuwa furaha ya msimu, itakuwa furaha ya kudumu. Rikotorokorobo riboza kandereboza kataya ramondo kokokokoko rekotoropotoko repotokokokokoko rikatakata repotokokokoko yamande. Haitakuwa furaha ya msimu, itakuwa furaha ya kudumu, itakuwa furaha ya kudumu, itakuwa furaha ya kudumu. Haitakuwa furaha ya msimu, haitakuwa furaha ya msimu, haitakuwa furaha ya msimu, itakuwa furaha ya kudumu. Receive that joy, receive that joy. Rika ya mande reboza kataya, riboza kataya mande. Vita itainuka lakini haitakuweza kwa sababu ya hiyo furaha uliyoibeba. Maana furaha ina nguvu ya kukupa ushindi, maana furaha ina nguvu ya kukupa kuendelea mbele, maana furaha ina nguvu ya kukupa kusonga mbele katikati ya hiyo hali. Hautaogopa maana unayo furaha, hautatikiswa maana unayo furaha katikati ya maneno yanayoumiza. Hautaumia maana unayo furaha. Maana macho yako ya ndani yatafunguka kwa sababu ya furaha uliyoibeba. Riko toroboza kataya yandaraboza katarapotokokoko ikorobozi katarapotokokoko ekorobozi kandereboza kataya repotokokokokoropotaka repotokoko yamande rikayapatakakakaka yamande. Oh, furaha ya Bwana ni nguvu yako. Anza kumwambia Mungu asante kwa ushindi aliyokupa juu ya hiyo vita. Hiyo vita imenyamaza, hiyo vita hutaiona tena, maana nguvu umeipokea ya kuendelea mbele. Furaha iliyoko ndani yako itakupa kushinda, itakupa kuendelea mbele, itakupa kuona namna gani uenende. Orika ya mande reboza yande iko ya mande. Oh, kuwa na furaha kwa sababu tayari umeandikiwa ushindi. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa na kesi.
Alafu anakuta ameshadhaminiwa, ameshafutiwa kesi. Ni Yesu Kristo alishafuta kushindwa, alishakufutia kushindwa. Unatakiwa kujifunza kuwa na furaha siku zote, kwa sababu neno kushindwa lilifutwa kwenye maisha yako. Neno kushindwa na aina yote ya vita kushashindwa, kulishafutwa. Haijalishi vita ya aina gani, hata kama katika damu na nyama utaiona ni kubwa, bado Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko hiyo vita. Bado Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko hiyo vita. Oh, mshukuru Mungu kwa furaha, kwa sababu alishaandika ushindi, kwa sababu alishaandika ushindi, alishakuandikia ushindi. Repotoko ya mande, umeandikiwa ushindi tayari. Furaha iwe ni sehemu ya maisha yako, amani iwe ni sehemu ya maisha yako, kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Tunatangaza furaha kwenye malango ya usiku, tunatangaza furaha kwenye malango ya asubuhi, tunatangaza furaha kwenye malango ya mchana, tunatangaza furaha kwenye malango ya jioni, malango ya usiku, kila dakika, kwenye kila lango la kila dakika, kwenye kila lango la kila sekunde. Furaha ndiyo itatamalaki, furaha ndiyo itakuongoza, furaha ndiyo itakayokupa nguvu. Rekoto ya mande. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ushindi uliotupatia, kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kukubali kutufutia neno kushindwa, ukatuandikia ushindi. Kila aina ya vita ambayo shetani alikuwa ameshacheka akijua kwamba ameshindwa, oh, na sasa amefahamu hii kweli, hakuna kushindwa kwa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukikuamini kwamba amekuwa. Amen. Mungu akubariki. Jifunze kila asubuhi unapoamka, katika malango yako tamkia furaha. Furaha ya Bwana itakuwa nguvu yangu. Hautakosa furaha leo. Unajiambia kama ambavyo wanasema Apostle, leo hautakosa furaha. Leo ni siku yako ya kufurahi. Malango yote ya siku ya leo yatakuwa yamejawa na furaha. Mungu akubariki. Tutaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanatoa kama sehemu ya kuambia asante kwa ajili ya kile ambacho umekifanya kwa maisha yao. Pokea sadaka hizi, ukawabariki, ukawainue, ukafanya zaidi ya kile ambacho Bwana anakushukuru kwacho, ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Usiache kuamka kwenye maombi ya alfajiri ya saa 11, lakini pia kesho tunaingia siku ya tatu na ya mwisho. Usiache kuendelea na mfungo wetu. Mfungo wetu ni masaa 12. Endelea kufunga, ukiendelea kuwa mwaminifu na Mungu utamuona akikuhudumia. Amen.